Tangu ulipokuwa madarakani, ukiacha hotuba ya bungeni, ulitoa hotuba pale, hotuba ambayo kwa maoni yangu ilitoa picha pana ya sera zako za uchumi na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla kwa kutumia maneno matatu, ninakunukuu, ninakwenda kuifungua nchi. Kimsingi, Mheshimiwa Rais, maneno haya yamekuwa ndiyo msingi wa sera ambazo serikali yako inaziongoza, ambazo baadaye maneno haya yalizaa maneno mengine manne kwa jina la 4R kama namna ya kutekeleza hiyo vision kubwa. Mheshimiwa Rais, miaka mitatu baada ya hotuba yako na uongozi wako tunashuhudia kwa vitendo maana halisi ya kufungua nchi. Ukiacha maendeleo katika sekta ya uwekezaji ambayo tumeshaeleza mara nyingi na katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, na kwa leo nisingetaka kutumia nafasi hii kuyaeleza, matunda hivi karibuni kama ilivyosemwa ni ushindi wa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile, mbunge aliyechaguliwa jana kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Kwa watu ambao wachambuzi wa diplomasia, ushindi ule sio tu kwamba ni ushindi wa Dr. Ndugulile, ni ushindi wa diplomasia ya Tanzania. Na kwa kweli ni sehemu ya utekelezaji wa falsafa yako ya kuifungua nchi. Lakini tusisahau vile vile kwamba ushindi wa Dr. Ndugulile ulitanguliwa mwaka jana na ushindi wa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Lakini tunafahamu pia kupitia diplomasia yako ya uchumi, Tanzania imeanza kupaa katika ulimwengu wa michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Watu wasisahau hapa, sio miaka mingi sana nchi yetu ilikuwa inajulikana kama kichwa cha mwenda wazimu, lakini leo katika soka Tanzania huwezi tena kuita kichwa cha mwenda wazimu. Hakika umefungua nchi, na mimi naamini kwa dhati kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa mwisho kwa sisi kuwa wanyonge katika mashindano ya Olympics. Kwa namna ile ile ambayo umetia hamasa timu zetu za mchezo wa mpira wa miguu mwaka 2028, ukiwa katika mwaka wako wa nane wa kuongoza nchi hii, utaongoza Watanzania kuwapokea mashujaa wetu watakuwa wanarejea na medali kadhaa za dhahabu na medali zingine kutoka mashindano ya Olympics jijini Los Angeles, Marekani. Hii kwa kweli inawezekana kama tumefanikiwa kwenye mpira na michezo mingine inawezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wahudhuriaji mliopo hapa, hii dhana ya kufungua nchi ni dhana pana na matunda yake ni mapana na tunayaona. Wakati mwingine mkilimit sana mnashindwa kupata picha pana. Nimalizie Mheshimiwa Rais, wenzangu wameshaongea mengi ya msingi na hotuba kwa kweli leo ni ya kwako. Na mimi jana nilipata bahati ya kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye dina gala kama mgeni rasmi alinituma, na huko tulizungumza mengi. Na kwa leo kama nilivyosema hotuba ni ya kwako, lakini katika muktadha wa kuifungua nchi kwa mashirika haya, mwaka huu tumekuja na kauli mbiu ya mikakati ya taasisi na mashirika ya umma kuwekeza zaidi ya Tanzania, kwa maana pia nje ya nchi. Na kupitia kauli hii, Rais, kama ni taasisi ambazo zinajihusisha na maendeleo ya uchumi pamoja na kuwekeza hapa nchini, tungetaka kuzisukuma zijenge uwezo wa kuwekeza huko duniani kama ambavyo mwaka jana ulitoa maelekezo hapa, na tayari baadhi ya taasisi zimeshaanza kama ambavyo unafahamu. Kama ni taasisi zinazojihusisha na kutoa huduma, tungependa kuona zinatoa huduma zenye hadhi na ubora wa kimataifa. Tayari baadhi ya taasisi zimeshaanza kama unafahamu, kwa mfano hospitali yetu ya taifa Muhimbili na matawi yake, sasa utoaji wake wa huduma ni wa kimataifa. Vivyo hivyo, kwa mfano, tungetaka kuona vyuo vikuu vyetu vinaweza kushindana na kujitambulisha kimataifa. Na katika siku tatu za kikao hiki, Mheshimiwa Rais, wakuu hawa watajadiliana mbinu za kuelekea huko, na tumewaalika kama ilivyoelezwa na msajili wa hazina watoa mada mbalimbali wa kimataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, taasisi hizi na mashirika haya ndiyo nyenzo ya kutafsiri maono yako. Na katika mkutano wetu wa jana tulikubaliana, tuliona vizuri kwamba kwa kweli Kazi kubwa ya viongozi ni ndoto. Tafsiri ya ndoto ni kazi ya sisi wasaidizi wao, ikiwepo nyie mashirika ya umma. Kufanikiwa kwenu ndiko kufanikiwa kwa serikali yetu. Na Mheshimiwa Rais, nikupe tu moyo kwamba kwa kweli viongozi hawa na taasisi hizi wapo tayari, wana ari na nataka kuona kabisa mashirika ya umma yanachangia kikamilifu. Na jana niliwatania kwamba usikubali kuendelea kuwepo tu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unaweza ukawepo kwa sababu sheria inakutambua, lakini beyond the law kwa kweli huna mchango wote. Lazima tukutambue kwa tija yako, sio tu kwamba sheria inanitambua, hiyo haitoshi.